Njema aliyotuletea Yesu ni kwamba baada ya kila Ijumaa Kuu huja sikukuu ya Pasaka, kwamba punje ya ngano isipoanguka ikafa hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Tunakushukuru Yesu kwa mateso yako, lakini tunakushukuru hasa ufufuko wako, kwa kuwa huu ndio unaotupa hakika ya kuwa hatukuzaliwa kwa ajili ya mateso na maumivu, bali kwa ajili ya heri ya milele. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Kwa ajili ya nia za Baba Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Kwa ajili ya nia za kanisa letu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa ajili ya nia za familia yetu. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Yesu wangu, kwa uchungu wote uliona juu ya msalaba na kwa kuzimia kwako kwa ukali wa mateso, unijalie nguvu ya kuvumilia kwa moyo taabu zote, sasa na saa ya kuzimia kwako. Nawe Maria mamangu, kwa uchungu wote ambao
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu, upendo wa Mungu Baba Mwenyezi na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tuweze kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristu utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba utuondolee hatia sisi watu wako, tupate kwa wema wako kufunguliwa minyororo ya dhambi tulizotenda kwa udhaifu wetu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Yeremia. Nasikia wengi wakisema mabaya, kitisho kutoka pande zote. Mashtakini haya mshtakini, wote waliokufa, wote waliokuwa rafiki zangu wanangojea kuanguka kwangu. Labda atakubali kudanganywa, hapo tutamshinda na kumlipiza kisasi. Lakini Bwana yu nami kama shujaa aliye hodari. Adui zangu watajikwaa na kushindwa, wataibishwa kwa sababu ya upotefu wao. Watapatwa na fedheha ya daima na aibu isiyoshaurika. Lakini wewe, ee Bwana wa majeshi, unayemjaribu mtu wa haki na kupima viuno vya moyo, nipe nafasi ya kuona kisasi utakachowalipiza watu wao, kwa maana shauri langu nimeliweka mikononi mwako. Mwimbieni Bwana, msifuni Bwana, kwa maana anaokoa roho ya maskini kutoka mikononi mwa watenda wa mabaya. Neno la Bwana. Katika taabu yangu nilimuita Bwana, naye akaisikia sauti yangu.
Katika taabu yangu nilimuita Bwana, naye akaisikia sauti yangu. Katika taabu yangu nilimwita Bwana, naye akaisikia sauti yangu. Katika taabu yangu mwita Bwana, naye akasikia sauti yangu. Nakupenda, ee Bwana, uliye nguvu yangu, Bwana mwamba wangu, ngome yangu, Mwokozi wangu. Katika taabu Bwana, naye akaisi. Mungu wangu, mwamba wangu na kimbilio langu, ngao yangu, pembe ya wokovu wangu, ngome yangu, mwita Bwana astahiliye kusifiwa. Nimeokolewa kutoka kwa adui zangu, nimeokolewa kutoka kwa adui zangu. Katika taabu yangu nilimwita Bwana, naye akasikia. Kamba za mauti zilinizingira, mawimbi ya maangamizi yakaniogofya. Kamba za kuzimu zilinisunguka, mitego ya kifo ikanikabili. Katika taabu yangu nilimwita Bwana, naye akasikia. Katika taabu yangu nilimwita Bwana, nilimulilia Mungu wangu. Kutoka hekaluni mwake akasikia sauti yangu, kilio changu kikafikia masikio yake. Katika taabu yangu mwita Bwana, naye akasikia sauti yangu. Katika taabu yangu nilimwita Bwana, naye akaisikia sauti yangu. Shangilio.
Maneno yako, ee Bwana, ni roho pia ni uzima. Wewe unayo maneno wa uzima wa milele. Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Wayahudi waliokota tena mawe ili wampige Yesu. Yesu akawajibu, nimewaonyesha matendo mema mengi kutoka kwa Baba. Kwa ajili ya tendo lipi mwataka kunipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, hatukupigi kwa mawe kwa ajili ya tendo jema, bali kwa sababu ya kukufuru, maana unajidai kuwa Mungu, ingawa u mwanadamu tu. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika sheria yenu, mimi nimesema ndinyi miungu? Kama sheria ikiwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayatanguki, mbona mnamwambia yeye aliyetakaswa na Baba na kutumwa naye ulimwenguni, unakufuru, kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Nisipofanya matendo ya Baba yangu, haiwabidi kunisadiki, lakini nikiyafanya, hata msiponisadiki mimi, zisadikini walau kazi, mpate kujua kwa hakika ya kuwa Baba yumo ndani yangu, nami ndani ya Baba. Wakajaribu tena kumkamata, lakini aliikwepa mikono yao. Akaenda tena ng'ambo ya Yordani, mahali alipobatiza kwanza Yohane, akashinda huko. Watu wengi wakaenda kwake wakasema, kwa kweli Yohane hakufanya ishara yoyote, lakini yote aliyosema juu ya mtu huyu yalikuwa kweli. Wengi wakamsadiki huko. Injili ya Bwana. Mungu ni mwema na kila wakati. Tunapoelekea kukamilisha kipindi hiki cha Kwaresma, inatupasa kutafakari pia kuhusu wito wetu kama Wakristu na hasa mwaliko wa kipindi hiki, mwaliko wa kusali, kufunga, lakini pia kuwasaidia wale ambao wanahitaji msaada wetu. Kila mara tunapokumbushwa majukumu yetu, inawezekana kwamba anayetukumbusha majukumu yetu tukamkasirikia ama tukaona kwamba anatutendea mabaya, lakini kumbe yeye ni jukumu lake pia kutukumbusha, na hasa wito wetu kama Wakristo.
Somo la kwanza ambalo tumesikia vizuri, Nabii Yeremia anaongea na wana wa Israeli, na katika kuongea nao anawakumbusha majukumu yao, kwa sababu tukumbuke kwamba wana wa Israeli waliingia katika agano na Mungu, na katika agano hilo wao walitambulikana kama wana wa Mungu, na Mungu alikuwa baba yao. Na kwa sababu Mungu alikuwa baba yao, iliwapasa kumtumainia yeye, kumsadiki yeye katika kila jambo la maisha yao. Lakini waliingiwa na udhaifu wa ubinadamu, wakaigeukia miungu mingine, wakamwasi huyu Mungu ambaye waliingia katika agano naye, kwamba watamtii yeye, watamfuata yeye na watamsikiliza yeye katika kila hali ya maisha yao. Hivyo basi, Nabii Yeremia anatumwa na Mungu kuwakumbusha wito wao, lakini katika kuwakumbusha wao wanamkasirikia. Ndio maana leo somo tumesikia kwamba kila sehemu nasikia vitisho, kitisho kutoka pande zote. Haya ni maneno ya Yeremia, kwamba wanasema mshtakini, labda atashawishika kudanganywa, na hapo tutakuwa tumemnasa. Wanakumbushwa wito wao kwamba wao ni wana wa Mungu na wanahitaji kumrudia Mwenyezi Mungu kwa sababu waliingia katika hilo agano. Ni sawa na sisi, kila mara tunapokumbushwa majukumu yetu, kila mara tunapokumbushwa yale ambayo tunapaswa kufanya, inawezekana kwamba yule ambaye anatukumbusha tukaona kwamba anatusumbua ama anaingilia maisha yetu binafsi. Kwa mfano, ikiwa kiongozi wa jumuiya atakukumbusha majukumu yako ya kwenda kila mara kwenye jumuiya na kusali, inawezekana kwamba ukaona ni kwamba anakufuatilia. Ikiwa tutakumbushwa majukumu yetu ya kutoa zaka, labda tutaona kwamba sisi tunayafahamu tayari, hatuhitaji kukumbushwa. Haya ndiyo aliyopitia Yeremia katika kuwakumbusha watu majukumu yao, kwamba wao ni mwana wa Mungu, waliingia katika agano, na hivyo basi ni sharti waishi katika maisha yao, waishi kulingana na hilo agano ambalo waliingia na Mungu. Kumbe na sisi katika kipindi hiki ni muda ambao tunakumbushwa. Tulianza kipindi hiki kwa kukumbushwa kwamba tumrudie Mwenyezi Mungu, kwamba tutubu na kuamini Injili siku ya Jumatano ya Majivu. Tulikumbushwa kwamba ni sharti sisi tuirarue mioyo yetu na sio mavazi yetu. Tulikumbushwa kwamba sisi tumeenda mbali na Mungu katika dhambi, kwa kuwakosea wengine, kwa kuishi bila kusameana, kwa kutokuwa wakarimu, kwa kushindwa kuishi wito wetu kama wabatizwa. Kwa sababu katika ubatizo tulimkiri Mwenyezi Mungu katika Utatu Mtakatifu na tukamkataa Shetani, na tulipobatizwa tukawa wana wa Mungu. Kumbe wakati huo kila mmoja wetu alialikwa kuachana na mambo mengine na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Lakini katika udhaifu wetu kama binadamu tumemuasi huyu Mungu, tumeingia katika dhambi. Tumeishi maisha ya kinyongo, hatuwasamei wenzetu, tunawaonea wivu, Tunaishi katika chuki. Kumbe na sisi tunaalikwa tena kwa maneno aliyotumia Yeremia, tumrudie Mwenyezi Mungu. Na tunaposikia sauti hii, basi sauti hii tuisikilize kwa makini na kuitilia manani, ili na sisi tufufuke na Kristu, tuache dhambi na kumtumainia huyu Mungu ambaye kwa upendo wake ameweza kutukomboa. Kristu anatualika na sisi tutambue kwamba yeye mbali na nabii, baada ya manabii kutangaza kuwaalika watu wamrudie Mungu, yeye mwenyewe mwana wa Mungu amekuja kutukomboa. Lakini mbali na yeye kuja kutukomboa, inawezekana kwamba na sisi hatujamkubali bado, na sisi bado tunakataa mwaliko wake, na sisi bado tunayachukua mawe tunataka kumpiga kwa sababu hatutaki aingie maishani mwetu, hatutaki kumkaribisha maishani mwetu. Huyu Kristu anatualika tumkaribie yeye, tumtumainie yeye, tuje karibu naye, na tunapokuja karibu naye tuweze kumsadiki. Wale waliomfuata Kristu walisadiki, waliendelea kumtumainia yeye na kutambua kwamba yeye ndiye amekuja kwa ajili ya wokovu wetu. Tuombe neema za kuendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu na kwa kuishi wito wetu kama wabatizwa, tumkiri huyu Mungu ambaye siku zote yuko pamoja nasi, kila mara yuko pamoja nasi, na tunapomtumainia atatuelekeza katika njia ya kumpenda yeye zaidi, kumjua, lakini pia kumtumikia. Tumsifu Yesu Kristo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Mungu mwenye huruma, utuwezeshe daima kukutumikia vema kwenye altare zako na kuokoka kwa kuzishiriki siku zote sadaka zake, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe kwa njia ya mfungo wa kimwili unazuia vilema vyetu, unainua roho zetu, unatujalia fadhila na thawabu kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi hukuabudu na mamlaka hukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wanakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Filipo, msaidizi wake Daudi na wakilero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Tuombe. Ee Bwana, ulinzi usio na mwisho wa sadaka tuliyoipokea usituache, nao uyafukuzie mbali daima mambo yote yawezayo kutudhuru, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Mungu ni mwema na kila wakati. Asanteni kwa kushiriki kwenye misa hii. Mimi ni Padri Lawrence Mwenya, paroko wa parokia ya Msalaba Mtakatifu Dandora. Nawatakia jioni njema na pia muwe na usiku mwema. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.